This is Church Breakfast.
Mwenzenu ninatetewa na neema, ninapiganiwa na neema. Jamani, ninatetewa na neema, ninapiganiwa vita vyangu na neema. Aliniita, wacha niwashangaze, alinichagua mimi mkuu wa dhambi. Nimeonja neema ya Yesu, nimeonja huruma zake. Alinipenda kwa udhaifu wangu, nimeng'aa, neema inanitosha. Kwani
Oh yes, popote pale ulipo mtazamaji wa Jehova Jireh TV, karibu sana ndani ya Church Breakfast exclusive interview, na siku ya pale naye DJ Kezz ndani ya mjengo, karibu sana.
Asante sana Boniface.
Wow.
Nimefurahi kukuona.
Wow, hata mimi nimefurahi sana isem.
Eh,
Hongera sana katika kile unachokifanya.
asante, namshukuru Mungu kwa vyote ambavyo anatuwezesha kufanya hapa hapa Tanzania.
Amen. Karibu sana. Wow.
Eh.
Asante sana. Okay, na hii ndo ilikuwa ndoto yako katika ukuaji wako kwamba nitakuwa ni mwimbaji, nitakuwa DJ, ama ulikuwa una ndoto zipi wakati unaanza maisha yako?
Mm. Mhm. Mm. Yeah. Nilikuwa natamani kuimba sana.
Eh.
Nilikuwa nikiwa mdogo nimelelewa kwenye kanisa boma ambayo ni ya kanisa.
Oh yes.
Tunamwamini Mungu, boma ambayo tunapenda kuimba sana.
Mm.
So hiyo uimbaji nimeanza nao tangu niwe mtoto.
Ndio.
Nilikuwa nasema nikiwa mkubwa, nilikuwa naangalia wale wasanii kwenye TV nasema siku moja nitakuwa kama wao.
Wow. Ehe. Wow.
Eh. Eh.
Ukiwa bado mtoto mdogo wewe.
Nikiwa bado mchanga kabisa, mamangu ananiambia nilikuwa naimba kanisani nikiwa hata na miaka 2 3, nilikuwa naenda kusema tu pale mbele naimba.
Eh, eh. Eh. Wow.
So yeah, imeanza na utoto wangu kabisa. Lakini ku DJ ilianza nikiwa mkubwa kidogo.
Sasa. Ehe. Ukiwa mkubwa.
Eh.
Okay, safi sana. Tumfahamu DJ Kezz na elimu yake ya msingi mpaka ngazi ya juu kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Shule ya msingi ulisoma wapi?
Shule ya msingi.
Tukumbuke kidogo.
Shule ya msingi nilisoma kwetu mashambani kule Kenya.
Eh? Oh yes.
Kunaitwa Elgeyo Marakwet, town ndogo inaitwa Kapsowar.
Oh yeah. Oh yes.
Huko ndio nilisoma shule ya msingi.
Ndio.
Na shule ya upili nikasoma tu hapo jirani panaitwa Torongo Girls.
Mm. Oh yes.
Nikaenda chuo kikuu
Okay. University.
cha Maseno University ambapo nilisomea political science.
Mm, mm, mm.
Hiyo ni science ya ndio hiyo masuala ya siasa hapo.
Maswala ya siasa. Umesoma maswala?
Nimesoma hayo.
Ah, yeah. Namuona kama kiongozi fulani uko miaka ya mbele. Unaishi kuwa kiongozi fulani hivi?
Ningependa kuja kuwa represent watu wangu wa nyumbani siku moja, ila kwa sasa mimi tu ni mtumishi.
Wow. Mm. Safi sana, Kezia.
Yes.
Asante.
Kezia Jerono Rachel ndio majina yangu ya serikali ambayo nilipewa na wazazi.
Asante.
Yeah.
Okay, inapendeza sana. Sasa najua wengi wana shauku ya kufahamu DJ Kezz. DJ ulianza alafu ndo ukaja uimbaji ama uimbaji ulianza ndo ukaja DJ?
Sasa kulingana na mpangilio huo inamaanisha uimbaji ulianza kwanza, lakini kama ile kupenda tu, ila professionally ya kusomea na kuifanya kurelease nyimbo na nini, u DJ ukaanza.
Eh. Oh yes. Okay. Mm. Oh yes.
So nilipomaliza chuo kikuu nikaenda kwenye chuo cha kusomea ku DJ kwa miezi 6 na nikafanya attachment miezi 6, nikaanza kuwa DJ miaka 4, nikazipiga hizo DJ kabla sijaanza kuimba, ambayo nilianza kuimba 2020, no 2021 ndio nilianza kuimba, yes.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. Oh yes. Okay. 2021, oh yes. Okay, ilikuwaje mapokeo kwa familia yako na watu wanaokuzunguka kwamba Kezia amekuwa DJ? Why? Ilikuwaje kwaje yani walikupokeaje?
Nina mjomba wangu mmoja ambaye alisema, we DJ, nani atamuoa huyu?
Eh. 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 Hapo sasa. DJ kweli mwanamke.
Kwa maana na nilipoanza ku DJ nilianza ku DJ kwenye vilabu.
Mm. Okay.
Nilianza na secular DJing, na vile nilikuwa nimelelewa kwa familia ya Kikristo.
Oh yes. Mm.